Sitalibadilisha.
Kuna neno lile lile, na neno lile la kwanza, na neno lile lile, mimi
Neno lile.
Inachukua.
sitalibadilisha. Na Mungu yule yule, na Mungu yule wa kwanza, na Mungu yule yule, mimi sitambadilisha.
Mungu ana badilisha.
Na Yesu yule yule, na Yesu yule wa kwanza, na Yesu yule yule, mimi sitambadilisha.
Yesu, oh, na yule.
Kanisa lile lile, kanisa lile la kwanza, kanisa lile lile, mimi sitalibadilisha.
Amen. Oh, badilisha.
Mahubiri yale yale, mahubiri yale ya kwanza, mahubiri yale yale, mimi sitayabadilisha.
Imbe yale
Oh, mahubiri yale yale, mahubiri yale ya kwanza,
badilisha. Eli yale ya kwanza, mahubiri yale yale, sitayabadilisha.
mimi
Mahubiri yale yale, mahubiri yale ya kwanza, mahubiri yale yale, sitayabadilisha. Na kanisa ile ile, na kanisa ile ya kwanza, o kanisa ile ile, sitalibadilisha.
Haya. Basi watu wa Weteithie tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuwakaribisha katika mkutano wetu wa Injili jioni ya leo. Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Josphat Kamau, na mimi si mgeni hapa sokoni. Mimi ni mkaaji wa hapa Weteithie, na kwa hivyo mimi si mgeni. Ijapokuwa mimi huwa sihubiri hapa, nahubiri Nairobi, lakini tuko na kanisa hapa Jomoko ambalo linahubiriwa na huyu mchungaji anaitwa Dominic ambaye alikuwa hapa mbele yangu. Yeye ndiye aliniambia atakuja kuhubiri hapa kwetu Weteithie. Basi nikamwambia nikiwa hapa na mimi nitakuja nisaidie kushika yeye mkono ili tuhubiri habari njema ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi si mgeni. Wengi wenu nimewanunulia matunda, nimewanunulia chakula, wengi wenu wananijua. Mimi hunyolewa hapa na mimi si mgeni hapa Weteithie. Nilikuja hapa mwaka wa 86 ndio tulikuja hapa sisi. Kwa hivyo nimekaa miaka mingi, si mgeni hapa. Nilikuja hapa nikiwa kijana mdogo, sasa nazeeka, niko na miaka 54. Kwa hivyo mimi si mgeni hapa Weteithie. Tumekuja kuwahubiria habari njema. Mimi nahubiri huko Nairobi, na basi nimekuja hapa kumsaidia ndugu yangu ambaye ni mchungaji hapa Jomoko. Ningetaka mnisikize kwa makini, kwa sababu saa nyingi watu wanapohubiriwa wanahubiriwa alafu baadaye wanaanza kupiga kelele kwa ajili ya mahubiri, na wanafanya hivyo kwa sababu ya kukosa kusikiza mhubiri na kwa sababu ya kukosa tena kusoma maandiko ambayo yameandikwa Biblia, katika Biblia. Wakristo wengi siku ya leo hata katika manyumba yao hawana Biblia, na Wakristo hao wanaendaga makanisani mwao, na hata kwa simu ni nadra sana uone mtu akisoma Biblia yake. Lakini tungetaka kama ungekuwa na kalamu na karatasi uandike maandiko ambayo tutakayosoma, na ili ukienda nyumbani uangalie, usome, uone kana kwamba tulikuwa tunasema ukweli ama tulikuwa tunasema urongo.
Na chochote ambacho tutasema hapa leo, kesho na kesho kutwa, tutasema mambo ambayo yanatoka katika neno la Bwana. Kwa hivyo ningetaka tuombe ili tuwe na nafasi ya kusoma maandiko na kusema maneno machache kama jinsi Bwana atakavyoweza kutusaidia. Ningetaka kama inawezekana ukaweze kuchukua kiti pale na uchukue microphone, na nikitaka unisomee andiko unanisomea kwa haraka. Haya, basi wacheni tukaweze kuomba ili tukaweze kusoma maandiko. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele ya uwepo wako jioni ya leo, tukitaka Mungu wa majeshi kushiriki neno lako ambalo ndilo ulilopea mwanadamu. Ulisema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hivyo mwanadamu hata akiwa na pesa, mwanadamu akiwa na mali, mwanadamu akiwa na plot, mwanadamu akiwa na magari, mwanadamu hata akiwa na utajiri wa dunia yote, ulisema kama mwanadamu anaweza kupata ulimwengu wote uwe mali yake na akapoteza nafsi yake, hawezi kujifaidi kwa chochote. Kwa hivyo ni neno lako ambalo uliwaambia watu ndio mkate wa uzima wa milele. Na kwa hivyo tunakualika mahali hapa kwa sababu wewe ndiye umealika meza hii. Na Bwana wetu wa mbinguni, hujawahi kualika meza kama hakuna watu wa kukula, ukaweze kutumegea mkate wetu wa siku ya leo. Neno lako Bwana tuko nalo hapa, tungetaka tu ututumie kama vyombo, ukaweze tu kusema maneno ambayo yataweza kubariki watu wa hapa Weteithie, ambao ni ndugu zangu na dada zangu, ni mama zangu na baba zangu na marafiki zangu. Na kwa hivyo Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ufungue akili zetu tukaweze kuelewa maandiko. Tunakuomba Baba wetu wa mbinguni, ukaweze Mungu wa rehema kuachilia Roho wako Mtakatifu anayefundisha na kukumbusha, ili akaweze kutunenea. Ndiyo maombi yetu Bwana, Roho wako Mtakatifu achukue ushukani na kila kitu ambacho ni kinyume na neno lako na huduma ya mahubiri ya neno lako, tunaiweka chini ya miguu yako, chini ya miguu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, ili Kristo wetu wa mbinguni ukatamalaki mahali hapa na ukanenee watu kulingana na mapenzi yako. Ndiyo maombi yetu Bwana, ukaweze kuwabariki watu hawa, ukabariki biashara zao, na ukabariki rafiki yangu John ambaye Bwana wetu wa mbinguni ametupa nafasi ya kuchukua moto yake tukahubiri habari njema. Ukabariki wao, ukabariki kazi zao, bariki kazi za mikono yao. Ndiyo maombi yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Sasa ningetaka nisome maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango wa 30, na mimi nitasoma mstari wake wa 19, mahali maandiko inasema mlango wa 30 wa Kumbukumbu la Torati, na nitasoma mstari wa 19. Maandiko inasema, nashuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Narudia, maandiko inasema hivi, nashuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Pili, nitasoma katika kitabu cha Waibrania na nitasoma katika mlango wa pili na nitasoma mstari wa 3, mahali maandiko inasema hivi: sisi je, tutapata kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwenu na wale waliousikia. Je, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulionenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Amen.
Amina. Bwana wetu wa mbinguni awabariki sana.
Hallelujah.
Ningetaka kunena maneno machache jioni ya leo kuhusu Kupokea Wokovu wa Yesu Kristo na kuepuka kuzimu na mauti. Unasikia ukiulizwa mhubiri huyo alikuwa anaongea juu ya nini? Sema alikuwa anaongea kuhusu jinsi ya kupokea uzima wa milele na kuondokea ama kuepuka mauti na kuzimu.
Amen.
Hiyo ndiyo maneno ambayo ninataka kutafakari juu yake si jioni ya leo.
Amen.
Na ningekupa mfano ninapoongea maneno hiyo ya uzima wa milele, kwa sababu watu wa kizazi cha leo, ijapokuwa wokovu wa Mungu umepeanwa na wokovu wa Mungu ni bure, lakini watu wengi wameupuuzilia mbali, na siku ile wanakufa hapa, wanatoka hapa duniani, ndio wanajua ya kwamba walipata hasara kubwa kukosa kuukubali ufalme wa mbinguni wakati walipokuwa hapa hai. Hebu sikiza nikupe mfano. Hapa duniani kulikuwa na watu wawili, mmoja wao aliitwa Tajiri na mwingine aliitwa Lazaro. Walikuwa wanakula, na ijapokuwa Lazaro alikuwa ni maskini, hakuwa na mambo mengi ya kufanya hapa duniani. Alikuwa ni mgonjwa mgonjwa, alikuwa na vidoda vidoda, alikuwa hana mengi ya kukula na mengi ya kunywa, hakuwa na nguo, na hata jamii yao haikuwa na kitu cha kumpea kama chakula. Walimpeleka katika lango la tajiri ili angalau akule makopa yaliyotoka katika meza ya huyu tajiri. Lakini maandiko ukienda usome nyumbani, ndiposa nakuambia usikize na uandike mahali tunasoma. Ukienda usome maandiko hayo katika kitabu cha Luka, nafikiri mlango wa 16 ama 18. Maandiko inasema, lakini baadaye hawa watu wawili wa Lazaro alikufa. Maandiko inasema akaenda mbinguni kifuani mwa Ibrahimu. Na maandiko inasema pia vile vile tajiri alikufa. Na maandiko inasema akaenda jehanamu, mahali ambapo kulikuwa kunawaka moto. Akiwa hapo jehanamu, ndiposa alimuona yule Lazaro ambaye walikuwa naye hapa duniani na alikuwa ni masikini, akiwa mbinguni. Na akatamani sana kama angelikuwa mbinguni, kwa sababu alikuwa anaumia kwa kuchomwa na moto. Akatamani sana mpaka akauliza Lazaro, amwambia Abrahamu kama kwanza angetoza kidole chake katika maji na kuweza kumtia katika ulimi wake, angalau imupee nafuu kwa jinsi ambavyo alivyoona uchungu kule jehanamu. Kuna watu wengi wamekaa hapa na watu wengi hawajui ya kwamba kuna mauti na kuna kifo na kuna uzima. Watu wako hapa wanaona kama kweli wataishi hapa dunia maisha yote. Wacha nikuambie utafiti ambao umefanywa hapa Kenya na Afrika yote. Utafiti ambao umefanywa wa kisayansi juu ya maisha ya wanadamu hapa Afrika unasema namna hii ya kwamba the lifespan of Africans for men it is 52 years. A man, an African man, because of diseases and poverty and because of economic instability na mambo ambayo yanatokana na shida za magonjwa na chakula na njaa, inasemekana ya kwamba Waafrika wanaishi kwa miaka 52.
Amen.
Wanawake ndio wanaishi miaka mingi, wanaishi miaka 60. Sasa mimi niko na 53. Unaona kama nimebakisha ngapi? Si unaona hata ni baraka ya Mungu mimi nimepitisha moja. Na sijui hata kama ninaendelea mbele, ninasikiza mwili tu nione kama Mungu atanisaidia.
Amen.
Angalau nigonge 60, 70, nione kama Bwana ataniruhusu nikae hapa duniani. Kwa hivyo tunahubiria watu ambao wako hapa duniani lakini hawajui ya kwamba wako njiani wakielekea mautini. Juzi mwezi uliopita nilienda mazishi kuzika kijana ambaye alikuwa ni mwaka wa miaka 40 hapa Othaya Nyeri. Na huyo kijana nilienda kumzika, mimi ndio nilihubiri katika mazishi yake. Huyo kijana alikuwa rafiki yangu, ametoka hapa Nairobi. He was an IT expert. Alikuwa ameenda chuo kikuu akajifundisha mambo ya computer and engineering and maintenance. Baadaye akapata kazi mzuri, baadaye akaoa na baadaye akapata bibi na watoto. Basi wakati amekaa tu miaka 12, Mungu ndio huyo amechukua huyo kijana wa miaka 40. Mimi ndio nimezika yeye hapa juzi hapa Othaya.
Mazishi hayo yalikuwa ni mazishi ya machozi sana, kuona ya kwamba kijana mdogo anaweza kuondolewa na Mungu hapa duniani na akaacha familia ambayo ni changa sana, bibi na watoto. Na unaona, napeana mfano huo kujaribu kuwaonyesha enyi mnamonisikiza, ni vizuri kufanya idadi, mahesabu na makadirio ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ni vizuri kuhesabu siku zako ambazo Mungu amekupa hapa duniani, kwa sababu maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba siku za mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke ni chache na zimejaa shida na idadi zake si nyingi.
Hallelujah. That's true. Amen.
Siku za mwanadamu si nyingi hapa duniani. Na huyu tajiri alikuwa amekaa kama vile tunavyokuwa tunakaa. Maandiko inasema alikuwa anaendelea na maisha yake kama vile unavyoendelea. Kama alikuwa ni mfanyabiashara kama wewe, alikuwa anafanya biashara. Kama alikuwa mkulima, alikuwa amefanya ukulima wake. Kama ni maisha ya kawaida, alikuwa ameishi maisha hayo.
Amen.
Lakini unajua idadi ya siku ile Bwana amepea mwanadamu, hakuna mwanadamu hata mmoja anajua. Hakuna mtu ajuae siku ile anakuja hapa duniani na siku ile ataondoka hapa duniani. Ni Mungu ajuae. Hata yule mmoja aliyoambiwa ya kwamba iweke nyumba yako katika njia inayofaa, kwa sababu Mungu anasema atakupeleka mbinguni. Alililia Bwana asimchukue, akamwambia Bwana, kama maisha yangu imeisha na siku zangu zimefika ukingoni, yaani zimefika mwisho, na ningetaka niishi. Bwana, nimekosa jambo hata moja zuri ambalo unaweza kulikumbuka ukaniachilie nikaishi. Bwana, maandiko inasema alimuongeza miaka 15. Na maandiko inasema huyo mjamaa miaka hiyo aliongezewa, alilia sana akitaka aende mbinguni, kwa sababu miaka ile Mungu anampea mwanadamu hapa duniani ni miaka ambayo yeye amehesabu mwenyewe. Na ni vizuri ukiwa hapa duniani kutumia maisha yako vizuri, huku ukijua ya kwamba siku moja utatoka dunia hii, na wakati utakaporudi kwa Mungu lazima utapeana kazi uliyofanya katika maisha yako. Kwa hivyo nilikuwa nasema tajiri alitamani tena ya kwamba ndugu zake waliokuwa hapa duniani wakaweze kuonywa, wasikie na waamini neno la Mungu, wasiende jehanamu mahali alikuwa. Aliambiwa hivi ya kwamba alikuwa anaomba kama kungetuma mtu kutoka mbinguni aende kule duniani akanye ndugu zake za watano. Akaambiwa huko duniani wako na manabii na wako na Musa, wawasikie hao. Na wewe uko na bahati siku ya leo ya kwamba unaweza kulisikia neno la Mungu kutoka kwetu, na wewe hujakufa, wewe hujaingia katika mauti. Watu wa Weteithie, wewe umewahi kuona mtu ambaye amekufa wewe kweli? Yeah? Sisi ndio tunaitwa wakati watu wamekufa, wakikufia nyumbani tunaitwa, njooni, fulani wetu ametuacha, tunachukua maiti, tunapeleka hospitali, tunapeleka mochari. Sisi ndio tunafanya matanga. Baada ya siku ya mazishi tunaenda kuchukua maiti ili tukazike. Hiyo mambo najaribu kuleta hizo picha kwenyu, nikijaribu kukuonyesha ya kwamba siku moja ya maisha haya unaweza kujikuta ukiwa katika jeneza. Lakini ni vizuri sana kama ungejikuta katika jeneza ukiwa wakati ulipokuwa hapa duniani ulikuwa umesikizana na Mungu. Mimi nimewahi kwenda katika mochari, ni maisha yangu yote kama mhubiri nimekuwa tu nikiwazika watu, naenda kuwaweka mochari na kuwatoa, kwa sababu washirika wakikufa lazima tuwazike, watu wetu wakifa lazima tuwazike, watu marafiki zetu wakikufa lazima tuwazike. Na wewe sijui hata kama unajua kazi ile inafanywa na watu wa mochari. Wewe sijui kama unajua. Wewe unajua kazi ile watu wanafanyia watu wakikufa mochari wewe? Wewe unajua kweli? Ili mtu akae siku 7, 8, 9, 10 ili akazikwe. Wewe unajua anafanyiwa kazi gani ili mkaweze kumshika, ili mkaweze kuwekewa sanduku ili mumpeleke shambani? Mtu akikufa akae hapa siku 3 4, mtu huyo hapa hii sokoni hamuwezi kuuza, kwa sababu mtu huyo atanuka. Mtu huyo, na sijui kama unajua mwanadamu maiti yake inanuka kuliko ya mbwa. Sijui kama unajua hivyo.
Kukuleta karibu ni kuonyesha hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kumcha Mungu, kama kumwamini Mungu, kama kumkubali Mungu wakati uko hai. Kwa sababu tunaona huyu tajiri alikosa kumwamini Mungu akiwa hapa duniani, akaenda jehanamu. Alikuwa analia ya kwamba apewe maji kidogo akaweze kuwekwa katika ulimi wake, lakini unaona hakusaidika. Alikuwa hapa duniani kama sisi, alisikia wahubiri kama sisi, alikataa wahubiri, alikula, akanywa, alikumbushwa na Abrahamu. Kumbuka wewe wakati ulikuwa kule duniani ulikula, ukakunywa vizuri, ukavaa vizuri, lakini huyu masikini Lazaro alikuwa hana chakula, lakini alikuwa anamwamini Mungu. Wacheni niwaambie watu wa Weteithie, afadhali usiwe na nguo, afadhali usiwe na chakula, heri hata usiwe na mkate wa watoto, lakini uwe na Kristo wa mbinguni katika ndani ya maisha yako, kwa sababu Kristo, mahali tunaenda mbinguni hautahitaji nguo mzuri. Mahali tunaenda mbinguni hautahitaji kutafuta chakula. Mahali tunaenda mbinguni hatutagonjeka. Mahali tunaenda mbinguni hakuna shida, lakini shida tuko nazo hapa duniani, na ni kwa muda mchache, ni miaka michache utakula shida hapa duniani, lakini siku ile utaingizwa ndani ya sanduku ndio utajua wewe haujui.
Hallelujah. That's true, my brother.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tumesoma maandiko ambayo inasema ya kwamba tunaweka mbingu na dunia ziwe mashahidi kwenu, ya kwamba siku ya leo tunaweka uzima na mauti mbele yenu, na mchague kile mtu anataka.
Amen.
Na maandiko imesema, ningewasihi, ningewashauri mchague uzima wa milele.
Hallelujah.
Wewe ndio utajua ya kwamba kwa sababu tutakuonyesha njia ya uzima na tutakuonyesha ukikataa njia ya kwenda jehanamu, wewe ndiye utachagua ni njia gani utaenda. Saa hii nikiambia nyinyi nyote mnaenda mbinguni, mnaweza kunifurahia sana.
Amen.
Nikimwambia ya kwamba mkikufa mtaenda mbinguni, mnaweza furahi sana. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba uwe na uhakika ukifa utaenda wapi. Ni vizuri kujua sana, na ni vizuri kuwa na uhakika, mimi nikifa nitaenda wapi. Ni vizuri kuwa na uhakika ukiwa hapa hai, na ni vizuri kujitayarisha mahali ambapo ungetaka kwenda kutumia maisha yako baada ya maisha haya kuishi, kwa sababu mahali watu wanaenda ni pawili tu, aidha uende mbinguni ama uende kuzimu.
Amen. Hallelujah. That's true.
Na ni lazima chaguo la mahali ambapo unataka kwenda ufanye ukiwa hapa duniani. Sasa hata nikikuuliza, wewe unajua kama utaenda mbinguni ama hujui?
Amen.
Unaweza kuniuliza wewe unajua? Mimi naweza kukuambia mimi ninajua. Najua ya kwamba nimetimiza lile nimeambiwa nitimize na yeye anayepeana uzima wa milele.
Hallelujah. Amen.
Na uzuri wa yeye anayepeana uzima wa milele ni Kristo Mwokozi Yesu.
Hallelujah.
Na Kristo hana upendeleo. Kristo hawezi kuhongwa. Mbinguni hakutakuwa na hongo. Mbinguni hakutakuwa na upendeleo. Mbinguni ni kila mtu aonyeshe imani yake katika Kristo.
Amen.
Mbinguni ni mtu aonyeshe yale ambayo aliyotenda akiwa hapa duniani.
Glory.
Kama maandiko inasema, kama yale uliyotenda ni mema upate uzima wa milele, na kama yale uliyotenda ni maovu ukaweze kwenda jehanamu. Sasa nilikuwa naongea maneno hayo nini nikijaribu kuvutia umakini wenu ili kwa dakika chache ambazo nitazungumza
Hallelujah.
mukaweze kunisikiza. Na nimesema hivi ya kwamba ninazungumzia kuhusu kupokea wokovu wa Yesu Kristo.
Amen.
Nazungumzia kuhusu kupokea wokovu wa Yesu Kristo. Rekai ndĩmwĩre andũ a nduthi, mama mboga na andũ arĩa mũrathikĩrĩria gũkũ mũraruta wĩra, nĩ wega mũno gũtua itua rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ rĩa kwamũkĩra ũhonokio wa Jesu Kristo.
Amen.
Tondũ rĩrĩa mũndũ akua ndahotaga gũcenjia mũtũrĩre wake na kũrĩa ũgathiĩ. Mũndũ rĩrĩa akua ndahotaga gũtua itua rĩngĩ tiga rĩrĩa egũtuĩte rĩrĩa arĩ muoyo. Nĩkĩo tuoka haha tũmũringĩrĩrie. Ndio tumekuja hapa tujaribu kuwasihi. Nĩkĩo tuoka tũmũringĩrĩrie. Rĩu mwĩ muoyo na rĩu mwĩna mĩhũmũ ya muoyo, mwĩtĩkĩre ũhonokio wa Jesu Kristo.
Amen.
Tondũ maandĩko marĩa twathoma haha maiga atĩrĩrĩ, Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 2 mwari wa 3, maandĩko macio maiga atĩrĩrĩ, maandĩko ambayo tumesoma yamesema hivi. Nataka niongee Kiswahili pasipo kutumia lugha ya mama sana, kwa sababu si watu wote wanaweza kusikia Kiswahili Kikuyu.
Amen. That's true.
Maandiko ambayo tumesoma hapa yamesema hivi: sisi je, tutapona namna gani? Sisi je, tutapona namna gani
Amen.
tukiukataa wokovu mkubwa namna hii wa Yesu Kristo ambao umethibitishwa na ambao umehubiriwa juu yake, tutaokoka namna gani?
Hallelujah.
Wacha niwaambie kitu kilifanyika kule Marekani mwaka wakati wa miaka ya 60s. Are you listening to me, you people of Weteithie? I want to tell you a story before I go to preach my word, the word that I am preaching, my message that I want to preach to you. Ya kwamba huko Marekani katika miaka ya 60 kuna kijana ambaye alikuwa na rafiki yake na walikuwa wanafanya kazi, sijui ni walikuwa wanafanya kazi gani, lakini kwa bahati mbaya wakakorogana na kijana mmoja akagonga yule mwingine wa kama tu mapigano ya kawaida.
Hallelujah.
Na historia inasema ya kwamba yule kijana aliyegongwa aligongwa mahali baya na akakufa. Na huyu
Hallelujah.
kijana aliyegongana akapelekwa mahakamani na mashtaka yake ikawa ni ya mauaji, na akahukumiwa ya kwamba ataenda kufungwa, ataenda kunyongwa kwa sababu hatia yake ya mauaji jaji alikuwa amemhukumu anyongwe.
That's true.
Mnasikiza watu? Lakini ikawa ya kwamba wazazi wake walikuwa wanamjua rais wa Marekani siku hiyo. Wakamkaribia rais, wakamfikia, wakamwambia kuna kijana yetu katika mahakama yetu ambaye alimgonga mtu pasipo kupenda, lakini huyo kijana akafa. Kijana yetu si mtu mbaya, lakini kwa bahati mbaya aligonga mwenzake kwa hasira na akafa. Na huyu rais akasema na akauliza hawa watu, mnataka niwasaidie namna gani? Wakasema tungetaka by the power of the presidential decree umfungue huyu kijana wetu, aumpe nafasi ya pili akaishi, kwa sababu hakunuia kuua. Maandiko, historia hiyo inasema ya kwamba kwa sababu president alikuwa anatoka, alichukua tu kijikaratasi akaandika kijana huyo ambaye anaitwa so and so, katika nguvu na mamlaka ambayo nimepewa kama rais wa Marekani, nimemsamehe.
Yes. Amen.
Na wazazi wakaambiwa, kwa sababu huyu kijana atanyongwa kesho, kimbieni mpeleke barua hii kwa mahakama na kwa jela ili kijana huyo aachiliwe. Nataka msisikize kwa makini.
Hallelujah.
Inasemekana ya kwamba wazazi walitia juhudi kubwa na wakafanikiwa, wakapeleka kwa mahakama na wakafika kwa jela, wakapeleka ile barua.
Mm. Amen.
Ijapokuwa walifika kwa jela, lakini kijana alipoangalia ile barua aliambiwa, kijana, kwa neema ya Mungu umepata nafuu. Rais amekufungua.
Hallelujah.
Rais amekuruhusu urudi kule kwa ulimwengu ukaishi tena. Na alipoangalia barua akaona ni barua haina muhuri, haina kilaoni, haina ile title from the office of the president. Kijana akadharau ile barua, akasema kama hii barua ingekuwa imetoka katika ikulu ya rais, ingekuwa na letterhead ya kutoka ikulu, ingekuwa na kilaoni ya nchi ya Marekani, ingekuwa na ile muhuri, the seal of the president, you know there is that seal.
Mm. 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 That's true.
Lakini rais wa Marekani siku ile hakupata nafasi ya kufanya mambo haya yote.
Ijapokuwa mahakama na jela zilikubali barua ile, na walikuwa tayari kumruhusu mtu huyu aende, lakini huyu mtu alikaa huko ndani, akakatalia huko ndani, akakataa ya kwamba amepata msamaha.
Yes.
Sasa sikiza, kitu kiliyofanyika ni ya kwamba kesho yake, siku ile alikuwa anyongwe, ilimkuta akiwa ndani ya jela. Na wakati rekodi ya watu wa kunyongwa ilipoitwa, mtu huyu aliyekuwa amepewa ruhusa aende nyumbani, jina lake likaitwa na akanyongwa.
Mm.
Na aliponyongwa, familia yake ilipeleka kesi ingine katika mahakama, wakiuliza ya kwamba mtoto wao alikuwa amesamehewa na rais wa Marekani, lakini watu wa kunyonga wakamuua. Sikia, kesi ilipofanywa, uamuzi ulitokea namna hii ya kwamba huyu kijana ijapokuwa alikuwa amepewa msamaha na rais wa Marekani, lakini wakati alipopelekewa barua ya kuwekwa huru, yeye mwenyewe alikataa, akasalia katika jela, na wakati siku ya kunyongwa ilipofika akawa yuko jela akanyongwa.
Yes. Mm. Mm.
So the judge alikuwa ameandika pale ya kwamba a pardon is not a pardon until it is received as a pardon.
Yes. Amen.
Ya kwamba msamaha sio msamaha mpaka msamaha upokelewe kama msamaha.
Yes. Amen.
Sasa nataka mnisikize watu wa Weteithie ya kwamba kijana huyo alikufa bure kwa sababu ya kukataa msamaha aliyokuwa amepewa na rais wa Marekani.
Amen.
Na sisi tumesoma maandiko na nyinyi ya kwamba sisi, maandiko tumesoma inasema, je, sisi tutaokoka namna gani tukikataa wokovu mkubwa namna hii?
Mm. Amen.
Kwa sababu nikiwakumbusha jameni, kumbuka ya kwamba siku moja wewe utakufa, hata mimi nitakufa. Kama tukikaa sana na siku zetu zisiishe, ya kwamba tutakufa.
That's true.
Lakini hata wakati ambapo tunafikia kufa, lakini tunajua ya kwamba kuna wokovu ambao unatutenganisha na mauti.
Amen. Amen.
Tunajua hivyo. Ĩnĩ mũkũigua andũ aitũ ũrĩa ndĩramwĩra atĩ onokorwo nĩ tũĩ andũ othe nĩ makuaga na nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ, no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũhonokio ũrĩa Ngai aheanĩte wa gũtigithũkania mũndũ na gĩkuũ.
Tunajua kuna kifo, no tunajua kuna wokovu ambao Mungu amepeana wa kuachanisha mtu na mauti,
Na rĩrĩ, ũhonokio ũcio nĩ ũheanĩtwo nĩ Jesu Kristo na ũheanĩtwo tũhũ.
na wokovu huo umepeanwa na Yesu Kristo na umepeanwa bure.
Ahunjia ũmũthĩ nĩo magũrũkĩte tondũ marawendia mbeca,
Wahubiri leo ndio wameharibika sababu wanaupeana na pesa,
na andũ arĩa ndĩtigĩrĩte mũno mũno nĩ ahunjia,
na watu ambao wanaogopa sana ni wahubiri, mimi nikiwa mmoja wao.
ndĩ ũmwe wao. Waigua mũhunjia ũkanjia gwĩtigĩra,
Ukisikia mhubiri unaanza kuogopa,
tondũ ahunjia arĩa twĩ nao ũmũthĩ makorokete gũkĩra ngui.
sababu wahubiri tulio nao ni wakorofi kuliko mbwa.
Na nĩ ngũmũthomera maandĩko maigĩte ũguo
Na nitasoma maandiko yanayosema hivyo
atĩ ahunjia makorokete gũkĩra ngui,
ya kwamba wachungaji wamekuwa wachoyo kuliko mbwa, wanataka pesa
marenda mbeca gũkĩra ũrĩa mangĩtungatĩra mĩoyo ya andũ.
kuliko vile wanaweza fanyia kazi nafsi za watu.
Wakuithia mũndũ mũhunjia arenda mbeca,
Ukiendea mhubiri anataka tu pesa.
Wathiĩ kũbatithio mũhunjia arenda mbeca,
Ukienda kubatizwa mhubiri anataka pesa.
ũngĩthiĩ ũkorwo na birthday mũhunjia arenda mbeca.
Ukiwa na kusherehekea siku ya kuzaliwa mhubiri anataka pesa.
Tahĩtania hanini wĩra mũhiki nĩ ũronire mũtumia wa kũhikia ũmwĩre nĩ ũrenda ũhiki, arenda mbeca.
Ukisema unataka harusi anataka pesa.
Yani ahunjia arĩa me mũthenya wa ũmũthĩ ta magũrũkĩte,
Wahubiri ambao tuko nao siku za leo ni kama wenda wazimu.
maretania na mũndũ kuma rĩrĩa aciarwo.
Wanaanzana na mtu tangu anapozaliwa, akizaliwa,
Aciarwo moka kuga atĩ atumia moka kuga nĩ marenda kũnyua kũrĩa njahĩ cia mwana,
wanawake wakikuja kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto,
mweta mũhunjia nĩ arenda mbaca.
ukiita mhubiri anataka bahasha.
Mwana ũyũ akĩbatithio mũhunjia nĩ arenda mbaca.
Huyu mtoto akibatizwa mhubiri anataka bahasha.
Mwana ũyũ ahĩtũka kĩgerio mwĩta mũhunjia atĩ nĩ graduation, mũhunjia nĩ arenda mbaca.
Mkisherehekea kufaulu kwa masomo mhubiri anataka bahasha.
Mwana ũyũ Gĩthomo andĩkwo wĩra, mũhunjia nĩ arenda mbahaca.
Bado mtoto akipata kazi, mhubiri anataka bahasha.
Ũrahĩtania nini mwana waku araya kana mũthuri akue, mũhunjia nĩ arenda mbahaca ona gũkuĩtwo.
Bado mtoto wako, mtu wako akifa, mhubiri anataka bahasha.
Yaani mũhunjia ararutania na mũndũ kuma aciarwo nginya agĩkua arenda mbeca.
Mhubiri anaanzana na mtu tangu azaliwe hadi kufa, anataka pesa.
Wahota kũnjũria kawe ũtendete mbeca?
Unaweza niuliza, kwani wewe hupendi pesa?
Nĩ ndĩciendete, no nĩ njũĩ ticio mũico wa maũndũ mothe.
Nazipenda, lakini najua sio mwisho wa mambo yote.
Sasa nirudi katika ujumbe wenu. Nyinyi nyote tukiwa pamoja tunajua ya kwamba wakati Mungu alipoumba mwanadamu pale shambani mwa Edeni, aliumba mwanadamu ambaye alikuwa asife. Tunajua hivyo.
Amen.
Nyinyi mnasoma Biblia, nyinyi mnaendaga makanisani, nyinyi mmefundishwa mambo hayo. Maandiko inasema, na Mungu tunajua alipomuumba mwanadamu pale shambani mwa Edeni, Adamu na Eva, na akawaweka hapo, tunajua ya kwamba watu wale walikuwa wasikufe.
Amen.
Mauti ililetwa na dhambi.
That's true.
Sasa kaa chonjo ili nisomee maandiko. Mauti katika dunia hii ilikuja kwa ajili ya dhambi. Wewe kijana rafiki yangu, habari yako? Uko salama? Wewe unajua kuna mauti? Eh? Unajua iko? Ah, nilikuwa nauliza na test mic nione kama inafika huko.
Amen.
Na ninaona kijana rafiki yangu pale, namuuliza wewe kijana rafiki yangu, unajua kuna mauti? Naona tunaongeleshana. Wewe, ninamuona my cousin hapa, sijui ameenda wapi.
Hallelujah.
Na nimemuomba tuhubirie hapo tusisomeke, najua. Tukaambiwa hapo iko kinyulio. Kesho mtukubalie tukuje tuhubirie hapo. Hata kama ni toro tutatoa. Sisi si watu wabaya.
Amen.
Kwa hivyo nazungumza kuhusu watu wale ambao Mungu aliumba shambani mwa Edeni.
Amen.
Tunajua ya kwamba watu hawa walikuwa wameambiwa wakule matunda yote ilikuwa Edeni, lakini mti wa mauti uliokuwa shambani katikati mwa Edeni, wasiguse mti huo, wasikule matunda yake, na siku ile wataguza wataweza kufa.
Amen. That's true. Amen.
Wakati bibi yake Adamu alipoguza ule mti wa mauti akakula matunda yake. Alipokula matunda yake, baadaye akapelekea bibi yake matunda wakala. Maandiko inasema kwa ajili ya dhambi ya hiyo, maandiko wa kitabu cha Warumi, Warumi 5 mstari wa 12, maandiko inasema kwa sababu ya dhambi ya huyo mtu mmoja kifo kilifikia watu wote.
Amen.
Soma Warumi 5 katika mstari wake 12. Maandiko inasema namna gani?
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani
na kwa dhambi hiyo mauti,
na dhambi hiyo ikaleta mauti,
na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
na hivyo mauti ilifikia watu wote duniani kwa sababu wazazi wetu Adamu na Eva walifanya dhambi.
Amen.
Kama haujui kwa nini watu wanakufa, maandiko inasema vizuri ya kwamba kwa sababu ya dhambi ya Adamu, kwa sababu ya dhambi yake huyo mtu mmoja, mauti ilifikiria wanadamu wote.
Hallelujah. Amen.
Hiyo ndio sababu inafanya watu wafe, na hiyo ndio inafanya wazazi wetu Adamu na Eva wawe mchangani. Kama Adamu na Eva hawangegusa mti wa mauti, wangelikuwa hai hata siku ya leo, wangelikuwa hai.
Amen. That's true.
Lakini kwa sababu walikula mti wa mauti, wakatuletea mauti. Ndiposa ninakuambia ni afadhali kukubali wokovu wa Yesu Kristo ili uepuke mauti na kuzimu, kwa sababu kunayo mauti.
Amen. Hallelujah.
Upende usipende, siku moja utakufa, na baada ya kufa wewe utaenda jehanamu kama haukukubali wokovu wa Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. Amen.
Lakini kama utakubali wokovu wa Yesu Kristo, baada ya mauti utaenda katika uzima wa milele.
Hallelujah.
Sasa wakati wanadamu wote wamekuwa wakizaliwa hapa duniani, maandiko inasema wote wanazaliwa wakiwa wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Lakini tunajua ya kwamba baadaye Mungu wa rehema nyingi alimtuma Yesu Kristo aje hapa duniani akaweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Hallelujah.
Maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 11 ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokuja hapa duniani na wakati mtu anaitwa Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu Kristo akasema, tazameni mwana-kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi za ulimwengu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia? Kwa hivyo wandugu na wadada mnaonisikiza, ijapokuwa kuna mauti ambayo inamnyemelea kila mwanadamu, watu hawa wote unaoona wakitembea, hata huyu mkubwa, hata huyu ambaye ni mwembamba, hata huyu mnono, huyu ambaye si mnono, huyu mweusi, huyu ambaye ni si mweusi, watu hawa siku moja watakufa. Lakini mauti sio mwisho wa jambo, kwa sababu tunao wokovu wa Yesu Kristo.
Amen.
Na wokovu huu ni juu yako kuupokea ama kuukataa.
Hallelujah.
Na uamuzi huo unafanya sasa hii uko hai, kwa sababu ukikufa hauna nafasi ya kufanya uchaguzi mwingine.
That's true. Amen. That's true.
Ndiposa tumekuja kuwashauri na kuwasihi mfanye uamuzi ulio mzuri wa kukubali uzima wa wokovu wa Yesu Kristo, ili mkaweze kutenganishwa na kuzimu na mauti.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen.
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 So maandiko inasema ya kwamba Kristo wetu alikuja. Nataka unisomee ili tuhakikishie watu hawa ya kwamba Kristo alikuja ili tutoke katika mauti tupate uzima wa milele.
Amen.
Naomba unisomee maandiko katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 ili usikie kuna njia. Si lazima uende kuzimu. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Roka warie na jeshi yaku ĩgatwe tũhunjĩria au na makuma gũtirĩ thĩna no arata aitũ. Tunasema namna gani? Sikia maandiko vile inavyosema.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii also God loved the world
hata akamtoa mwanao pekee,
that he gave his only begotten Son,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
that whoever believes on him should not perish,
bali awe na uzima wa milele.
but have everlasting life.
Hallelujah.
Soma mpaka 19.
Amen.
Maana Mungu hakumtuma mwanao ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu.
Sikia, Yesu Kristo hakutumwa hapa duniani ili watu wahukumiwe.
Hallelujah.
Yesu Kristo alikuja ili watu watenganishwe na mauti, waingie
Amen.
Amen.
uzimani wa milele.
Amen.
Ndiposa maandiko inasema Yesu Kristo hakuja hapa duniani ili Mungu awahukumu mwanadamu.
Hallelujah.
Soma.
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali ulimwengu uokolewe katika Kristo.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Au muaminie Yesu Kristo hatahukumiwa.
asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Lakini yule ambaye atasikia hii habari njema ya Mwokozi yetu Yesu Kristo na baadaye aipusilie mbali, na kwamba njia imetengenezwa, njia imetolewa ya kuepukana na kuzimu, ya kuepukana na mauti, lakini utumie maisha yako vibaya dunia hii na siku ya kufa kwako ikufikie.
Hallelujah. That's true.
Maandiko inasema ya kwamba wewe utakayekataa utahukumiwa. Soma.
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Na kitu ambacho kitafanya hukumiwe ni kwa sababu ya kukosa kuamini jina la mwana wa Mungu. Mnataka usome mpaka 19.
Yes, na hii ndiyo hukumu,
Na hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
lakini watu wa ulimwengu huu wanapenda giza kuliko nuru,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
kwa maana matendo ya watu wa dunia hii ni maovu. Maandiko inasema ya kwamba tunayo njia.
Hallelujah. Amen.
Njia hiyo ni Yesu Kristo. Nikija kesho nitakuonyesha katika maandiko ya kwamba njia ya uzima ni Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Utaona hivyo siku ya kesho.
Amen.
Amen.
Lakini maandiko inasema ijapokuwa mwanadamu aliingizwa na Adamu na Eva katika mauti, akaingizwa katika kuzimu, akaletewa shida mingi hapa duniani, lakini Mungu kwa sababu aliupenda ulimwengu alituma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili ulimwengu huu usipotee,
Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Amen.
ya kwamba yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele.
Amen.
Oh, ni wokovu namna gani! Kwa hivyo wandugu na wadada mnaonisikiza, sikizeni, kunao njia.
Hallelujah.
Kunao wokovu, kuna kutenganishwa na mauti.
Amen. Hallelujah.
Sio lazima ukule na unywe alafu uende jehanamu.
Yes sir.
Reke ndĩmwĩre andũ aya,
Wacha niwaambie.
reke ndĩmwĩre andũ aya,
Wacha niwaambie hawa nyinyi watu.
nĩwona irio iria tũrĩaga cia nda
Chakula ambacho tunakula cha tumbo ni vyema, lakini hicho chakula haziwezi zikakupeleka mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula, lakini Mungu ataharibu zote mbili.
nĩ njega, no irio icio rĩ itingĩgũtwara matu-inĩ. Nĩ ũndũ maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ, irio nĩ cia nda na nda nĩ ya irio, no Ngai nĩagacinina ciothe. No nĩ twathoma na inyuĩ maandĩko maiga atĩrĩrĩ,
Lakini tumesoma na nyinyi maandiko yanasema
mũndũ ndangĩtũũrio nĩ mũgate wiki,
mtu hawezi akaishi uhai kwa ajili ya mkate peke yake,
no egũtũra nĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ
Amen.
bali kwa ajili ya kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ka Ngai.
Amen.
Koguo kiugo gĩkĩ
Amen.
Kwa hivyo hili neno ambalo tunahubiria jioni ya leo
tũramũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo kĩramũhe muoyo wa tene na tene,
ndio inawapatia uzima wa milele,
na nĩkĩo tũramũthaitha
Hallelujah.
na ndio maana tunawasihi mkubali hii Injili.
mwĩtĩkie kiugo gĩkĩ. Kwa hivyo wakati Yesu Kristo alipokuja akafa msalabani, akamwaga damu, akazikwa, akafufuka, akarudi kwa Baba yake mbinguni,
Amen.
Amen.
tayari alikuwa ashalipa gharama ya mauti na ya
Hallelujah.
Amina.
dhambi.
Amen.
Tayari alikuwa amelipa gharama ya kumrejesha mwanadamu katika uzima wa milele.
Amen. Glory.
Ĩno mũraigua andũ aya arĩa ndĩramahunjĩria,
Amen.
Mnasikia watu, nawaambia kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kukula vizuri
ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete kũrĩa wega na gũtirĩ mũndũ ũtendete gũtonga.
na hakuna mtu ambaye hapendi utajiri.
Gĩtonga kĩarĩ gũkũ thĩ ĩno,
Tajiri alikuwa hapo ulimwenguni, akakula, akakunywa
gĩkĩrĩa, gĩkĩnyua, gĩkĩhũthĩra mũtũrĩre wakĩo nginya ũgĩkinya mũthia.
na akatumia maisha yake hadi mwisho.
Maandĩko matuonagia gĩkĩrega gwĩtĩkia Jesu Kristo,
Na maandiko yanasema hakumkubali Yesu Kristo, lakini wakati alikufa alienda kuzimu.
no rĩrĩa gĩakuire gĩathire kwa ngoma. Kĩũria kĩrĩa tũrakũria mũthenya wa ũmũthĩ, we ũngiuma thĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũ?
Swali ambalo tunakuuliza jioni ya leo, wewe ukifa leo unaweza wenda wapi?
Nĩkĩo tũrakuonia njĩra ya muoyo.
Na ndio maana tunakuonyesha njia ya uzima.
Njĩra ya muoyo ĩ nĩ gwĩtĩkia Jesu Kristo, nĩ ũndũ Jesu Kristo
Njia ya uzima ni kumkubali Yesu Kristo, sababu Yesu Kristo
Amen.
nĩwe njĩra,
ndiyo njia,
Amina.
nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka.
ndiyo uzima na ndiyo ufufuo.
Hallelujah.
Maũndũ macio nĩtũkamona rũciũ, lakini siku ya leo ninataka unisikize.
Hayo mambo tutayaangalia kesho.
Basi wakati Yesu Kristo alikuwa amelipa gharama ya wokovu, ya msamaha, ya ukombozi wa mwanadamu, ya kutenganisha mwanadamu na mauti na dhambi na kuzimu na kaburi, akamrejesha katika uzima wa milele.
Amen.
Basi Yesu Kristo akasema sasa, enendeni mkawaambie.
Hallelujah.
Enendeni sasa, kazi imeisha. Alipokufa pale msalabani, maandiko inasema yote iliishia pale.
Amen. Hallelujah. Amen.
Maandiko inasema kifo kilishindwa pale msalabani Kalvari.
Hallelujah.
Dhambi ilishindwa pale msalabani Kalvari.
Amen.
Amen.
Amina.
Unaona watu siku ya leo wanaishi katika shida nyingi sana.
Amen.
Hii watu unaona hapa duniani, hii watu unaona wakitembea hapa, wako na shida mingi sana, hata mimi niko nazo.
That's true.
Wengine familia zao zimeharibika, wengine wazazi wao wanasema wamelaaniwa, wengine wazazi wao wanasema wako na bahati mbaya, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanatafuta madawa, wengine wanatafuta kila njia za kujaribu kujisaidia kutoka katika shida.
Mm. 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 True. Mm. Mm. Yes.
Ili hali maandiko imetupea njia ya kubarikiwa hapa katika dunia hii.
Amen.
Maandiko inasema utafuteni uzima wa mbinguni kwanza na haki yake,
Hallelujah. Yes, sir. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
na mambo mengine yote mtaongezewa.
Hallelujah. That's true.
Vile mtakula mtaongezewa,
Amen.
Amen.
vile mtakunywa mtaongezewa, vile mtabarikiwa mtabarikiwa, vile mtazidishiwa mtazidishiwa.
Amen. Amen.
Lakini mwanzo lazima mtafute uzima wa milele.
Amen.
Sasa wakati Kristo alipokufa na akawa amelipa gharama na ametengeneza njia, akaambia wanafunzi wake, sasa enendeni dunia mzima mkaambia watu juu ya mambo hayo.
Hallelujah.
Soma maandiko katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15. Sasa tusikie, yes, tuko na njia ya kupata uzima wa milele.
Yes, tuko na njia ya wokovu wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Yes, tuko na njia ya kuondokea dhambi,
Amen.
That's true.
ya kuondokea mauti.
Amen.
Lakini njia hiyo tutaipata namna gani?
That's true.
Ninapomalizia mnisikize kwa makini. Masomo maandiko inasema namna gani?
Maandiko inasema hivi katika Marko 16 mstari wa 15.
Maandiko inasemaje? Yasema namna gani?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Hata kama saa hii ninaweza kumalizia mahubiri yangu hapo. Sasa nataka usikie njia ya kupokea wokovu wa Yesu Kristo ili ukakutenganishe na dhambi na mauti imepeanwa vizuri.
Hallelujah. Amen. That's true.
We, hey, naomba unipe sauti.
Amen.
I wish we had an amp here because you would have got, tungekuwa na sauti nzuri kuliko hiyo.
Amen.
Sikiza.
Amen.
Sikiza. Sasa wewe mama rafiki yangu, habari yako? Uko salama? Sasa nataka usikize kama njia ya kwenda mbinguni. Hey, nataka watu wa Weteithie mnisikize. Kama mnaenda mbinguni ama hamuendi.
Amen.
Ama nikimbilie. Utoe hiyo sauti ya kulialia hivyo. Sikia, njia ya kwenda uzimani. Nilikwambia hapa sisi hatujakuja kupiga siasa. Sisi hatutafuti kura.
Amen.
Sisi hatutafuti pesa. Tumekuja kuwapea njia ya kwenda uzimani wa milele. Na ni nyinyi mtachagua ama mkatae. Sasa maandiko imesema ya kwamba jambo la kufanya ili mtu atenganishwe na dhambi, ili mtu atenganishwe na mauti, ili mtu atenganishwe na nguvu za kaburi, ili mtu atenganishwe na nguvu za kuzimu ni nini?
Yes. Yes. Amen.
Maandiko inasema njia ni nini? Soma tena wasikie, ndio nianze kuwauliza maswali. Listen to the Bible.
Akawaambia,
The way to receive salvation and the way to receive eternal life.
Hallelujah.
And now listen to this before we read these scriptures. Nataka usikize uzuri wa njia hii ambayo tunasoma hapa, ambayo inapeanwa na Yesu Kristo ya jinsi ya kupokea uzima wa milele. Njia hiyo kila mtu ambaye anaweza kuikubali anaweza ipitia.
Amen. Hallelujah.
Rafiki yangu John, saa hii utajua kama unaendaga mbinguni ama uendangi, utajua saa hii. Maandiko inasema hii ndiyo njia.
Amen. Hallelujah.
Ndio nianze kuuliza nyinyi, mmepitia hiyo njia kweli? Saa hii ukitaka kwenda Nairobi, lazima uende pale stage na ushike njia ya kupanda juu.
Yes, sir.
Na uwezi kuchukua gari ya kwenda Murang'a, ya kwenda Nyeri, ya kwenda Garissa, uteremke na huku chini na useme unaenda Nairobi.
That's true.
Hata kama utaleta siasa ya kusema unaenda Nairobi, mtu yule ako na akili timamu atakwambia umepotea njia.
Amen.
Njia ya kwenda Nairobi si ya Ukambani wala sio ya Nyeri. Njia ya kwenda Nairobi ni juu, upande gari za kwenda Nairobi. Sasa saa hii tunataka kuangalia kama wengi wenyu mumepanda gari ya kwenda mbinguni ama mumepanda gari ya kwenda kuzimu.
Amen. Hallelujah.
Hata ninaweza nataka kwanza niwashughulikie, niwaonyeshe ya kwamba wengine wako hapa wananiangalia tayari wajapanda hiyo gari. Soma maandiko, wacha kwanza tuachane na hiyo njia. Soma maandiko Wakorintho wa kwanza 6:13. Wacha nishughulikie hii watu kabla waende na nisiwe nimesahau. Sikiza. Sikiza, usikie kama unaendanga mbinguni ama uendangi. Sikiza, soma.
First Corinthians mlango wa 6 mstari wa 13.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 13. Sikiza.
Vyakula ni kwa tumbo.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Sikiza. We mundu wa nduthi, thikĩrĩria ũigue kana nĩ ũthiaga matu-inĩ, kana nĩ ũhaicĩte ngari ya gũthiĩ matu-inĩ.
Mama mboga, sikiza kama unaendaga mbinguni. Mama wa matunda, sikiza kama unaendaga mbinguni. Mama unayeuza doma na ngwashe, nyinyi mnayeuza maduka, wewe kinyozi, sikiza kama unaendaga mbinguni. Ukisikia hapa ukitajwa na maandiko, ujue kama unaenda mbinguni ama uendi. Soma maandiko, inasema ni nani anaenda mbinguni?
Maandiko yanasema hivi, hawamjui ya kuwa, hawamjui
Inasemaje? Au hamjui? Rudia. Kana mutioe
ya kuwa wadhalimu
atĩrĩ atĩ andũ arĩa mekaga ũũru,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
je, hamjui watendao maovu hawatarithi ufalme wa mbinguni?
Msidanganyike,
Msidanganywe na makanisa.
waasherati.
Goja, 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 wacha wewe una haraka ya kwenda wapi? Sikiza, msidanganywe na wahubiri, msidanganywe na manabii, msidanganywe na makanisa. Ukisikia jina lako hapa likitajwa na Biblia, utajua kama unaenda mbinguni ama hauendi mbinguni.
Amen.
Rudia maandiko. Maandiko inasema namna gani?
Hawamjui
Au hamjui?
kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wadhalimu ni watenda maovu, wadhalimu hawataenda mbinguni.
Amen.
Amen. Sasa sikiza, ni nani naenda na nani haendi mbinguni? Nani?
Haya, msidanganyike, waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike. Washerati. Sikia, kama wewe ni msherati, uwe ni mtu wa bodaboda, uwe ni mama unayeuza matunda, iwe ni kitu gani unafanya, kama wewe ni msherati, wewe hauendi mbinguni ng'o. Wewe tumejua hauendi. Msherati ni mgani? Ni mtu ambaye ameoa na ameolewa, mama anaacha bwana, mama anaacha bibi.
Amen.
Mnaenda kufanya usherati. Wewe kama sikia, hata kama bwana yako hajui na umewahi kulambwa, basi umejua ya kwamba hauendi mbinguni.
Amen.
Tulikwambia sisi hatukuji hapa kucheza, tumekuja hapa kukuambia ukweli, hata kama haijulikani. Unajua hiyo kitendo ya usherati, watu wanajificha, wengine wanaenda mbali, wanaenda tauni ya mbali, wanaingia lodging, wengine wanaenda kichakani. Hata wakienda lodging wanafunga sitima, wanaangusha pasia, wanaweka giza. Hata kama ulifanya hiyo yote, Mungu wa mbinguni anajua na anasema washerati hawataenda mbinguni.
Yes, sir. Hawataurithi.
Watu gani wengine hawataenda?
Amen. Waabudu
Waabudu.
dogo wala waabudu sanamu.
Hata watu ambao wanaabudu sanamu hawataenda mbinguni. Hapa ni watu wangapi hapa wanaabudu sanamu? Kama wewe unaenda kwa mchawi, hauendi mbinguni.
Amen.
Uwe ya kwamba hauabudu Mungu, unainamia miungu, unainamia mbuzi, unainamia kondoo, unainamia nini, sijui unahesabu nini, wewe ni muabudio sanamu, hauendi mbinguni.
Amen. Hallelujah.
Soma.
Wala wazinzi.
Hata wazinzi, sikia, wazinzi ni wana gani? You know, we must tell you this thing clearly as they are in the Bible. Fornicators and adulterers are two people.
Yes, sir.
Watu washerati na wazinzi ni watu wawili.
Amen.
Mwanamke ambaye ameolewa akiacha mumewe afanye tendo la ngono ni msherati. Mwanaume ambaye ameoa atende tendo la ngono ni msherati. Maandiko inasema hataenda mbinguni.
Yes, sir.
Kijana ambaye hajaoa na msichana ambaye hajaolewa wakipatana, they are called by the language of the Bible the fornicators. Fornicators also will never enter to the kingdom of God.
That's true.
Vijana ambao mnalamba wasichana na hamjaoa, wasichana ambao mnalamba na vijana na hamjaoana, kwa heri ya kuonana, hamwendi mbinguni.
Yes, sir. Amen.
Mbinguni hamwendi, hamwendi. Soma wengine. Oh, hamwendi. Kasichana kama unalambangwa, oh, kijana unalamba msichana na wewe haujaoa, maandiko ndio hii tunasema ili ya kwamba huendi mbinguni. Hata unajua saa hii kama unaenda ama uendagi, unajua. Oh, unajua.
Amen. That's true.
Hata nikienda nyumbani unajua, haujui, unajua. Soma.
True. Wala wafilaji.
Wala wafilaji. Oh. Hebu nifungulie hii maandiko. Ako wapi huyu mtu mwingine? Naomba unifungulie hiyo maandiko tusome vizuri na lugha ya kimama. Sikia, unajua wafilaji ni watu gani wewe? Wacha isomwe hapa usikie.
Hallelujah.
Usifanye haraka. Wewe unagusaka Biblia wewe. Nasoma kitabu cha Wakorintho. Hey!
Hallelujah.
Wakorintho wa kwanza 6.
9.
We, tathikĩrĩria tondũ kũrĩ na arũme me gũkũ, kũrĩ na arũme me gũkũ matagathiĩ matu-inĩ. Tathoma hau ũrathoma, tũthome na lugha cierĩ. Maandĩko maraiga atĩa? Tathoma na wĩke haraka ũikare hau ũrĩa ũthome kĩgongona.
Amen.
Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, kana itharia matikagaya ũthamaki wa Ngai, kana arũme arĩa metuaga taka, kana arũme arĩa magwataga arũme arĩa angĩ matigathiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Maandiko inasema hivi.
Macio nĩ maandĩko twathoma. Wewe kama ni mwanaume na umewahi kumwambia mwanaume mwenzako atoe suruali ukamrudi na nyuma, hauendi mbinguni.
That's true.
Hata kama tumeshajua ya kwamba wanaume wamekuwa wazimu siku hizi, kukikuwa usiku wanaambia wamama rudi nyuma. Hata wewe hauendi, wewe ni shoga, wewe ni mshagaji, hauendi mbinguni.
That's true.
Sisi hatujakuja hapa kucheza, tumekuja kuambia ukweli.
Amen. Hallelujah.
Mashoga na wasagaji hawaendi mbinguni.
Amen.
Tunajua ya kwamba makanisa ya siku ya leo yanakubalia mashoga na wasagaji kuwa waabudio wa kanisa. Hata kanisa la Katoliki lilikubali, lilisema ya kwamba linakubali na litakubalia mashoga na wasagaji wakubaliwe kuingia katika kanisa lao.
Oh my.
Na Biblia inasema hivi ya kwamba mashoga na wasagaji hawataingia ufalme wa mbinguni. Wewe kama haujui, enda chunguza.
Hallelujah.
It is in the media. Enda Google. Google even right now. Kanisa la Kianglikana limekubalia mashoga wawe maaskofu.
That's true.
Kanisa la Anglikani limekubalia lesbians, wanawake ambao wanaoa wanawake wengine wawe maaskofu.
That's true.
Kanisa la Katoliki limesema litafikiria kama litabariki ndoa za mashoga na wasagaji.
Hey.
Na Mungu anasema watu hawa wote hawataenda mbinguni.
Amen.
Na nyinyi mko katika hiyo makanisa ambayo inaenda kuzimu, na mkisikia habari njema ya Mwokozi Yesu Kristo mnakataa, mnasema nitakaa katika kanisa lako.
Hallelujah.
Kaa katika kanisa lako na unaenda kuzimu. Soma maandiko inasemaje?
Inasema hivi, wala walawiti.
Wala walawiti. Endelea kuwasoma.
Haya, inasema wala walevi,
Hebu soma tena.
wala walevi.
Wala walevi. Inyuĩ nĩmũnyuĩte njohi? Nĩmũnyuĩte? Akorwo nĩmũnyuĩte mũtigathiĩ matu-inĩ. Na ti ithuĩ tũraiga nĩ maandĩko. Wala walevi hawataenda mbinguni.
Yes sir. Yes sir.
Sasa mlevi bae, watu wengi hapa ni walevi. Iwe unakunywaga sijui gani, ile imepikwa vizuri, ile haijapikwa vizuri. Kama wewe ni mlevi hautaenda mbinguni. Watu wa nduthi mnasikia?
Amen.
Kama unakulaga pombe hautaenda mbinguni. Na sisi tunasema ni maandiko inasema ya kwamba walevi bae hamutaenda mbinguni.
That's true. Hallelujah.
Kũu igũrũ tũthiaga matu-inĩ, inyuĩ mũnyuaga njohi mũtigathiĩ.
Hallelujah.
Soma.
Inasema wala walevi, wala watamanio,
Wala walevi, wala watu wa kutamani,
wala watukanaji,
wala watu ambao ni watukanaji.
wala wadanganyi.
Haya, sikia, wala watu ambao ni watukanaji. Sasa wahubiri wa siku ya leo wanatukana. Ukienda katika media, uende katika makanisa ya siku ya leo, utasikia wahubiri na wanasiasa wote wanatukanana.
Hallelujah.
Mimi ninaweza kukutolea mhubiri akiita watu ubwa. Mhubiri ambaye ako na kanisa kubwa sana hapa Nairobi, na anaita watu ubwa, anaita watu goma, anaita watu mashaitani, anatukananga wa mama, anatukana wazee katika kanisa lake.
Oh my.
Na maandiko inasema hata wao wanasiasa wetu kuna mahali wanaenda.
Hallelujah.
Wanasiasa wetu kuna mahali wanaenda, wanatukanana.
Hakuna.
Na kila Jumapili wako na Biblia na wanataka kupeana sadaka wakiwa na Biblia na wanatukanana kanisani.
Oh my.
Wanaenda mahali hao.
No sir.
Haya, soma wengine.
Wala wevi.
Wala wevi.
Yes sir.
Waizi, waizi hamuendi mahali, waizi hamutaenda mahali.
Hallelujah.
Kama wewe ni mwizi, hata kama ni sindano unaiba, ukienda kununulia mama hapa matunda ama mboga, akupee chenji mingi, alafu wewe upotee na chenji ya wenyewe, wewe ni mwizi.
Yes, sir. Ndio.
Yule anavuja benki na yule anachukua pesa ya mama wa mboga, hata kama ni nyanya, ukuje na mkoba uweke nyanya bila kuona, akuje uweke matunda yake, wewe ni mwizi na wewe hutaenda mbinguni.
Hallelujah. Ndio. Amen.
Soma maandiko inasema wengine gani? Haukuwe kwa haraka kwa sababu
Imefika mwisho kwa hao. Mwisho ilikuwa ni wanyang'anyi.
wanyang'anyi.
Lakini anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Sikia, wanyang'anyi wote. Wewe mtu wa kunyang'anya watu wengine mali yao, kama wewe ni mnyang'anyi hautaenda mbinguni. Hii watu kama wataenda mbinguni, je, maandiko inasema wataenda wapi? Sikiza, kama umetajwa na umesikia jina lako limetajwa, usikie mahali utaenda. Soma Ufunuo 21 mstari wa 8. Wacha tuwaonyeshe mahali wataenda. Mstari huo unasema namna gani? Mstari wa Ufunuo 21 mstari wa 8. Watu hawa wote wanasema namna gani?
Inasema hivi. Ufunuo 21 mstari wa 11.
Mstari wa 8 unasema watu hawa wataenda wapi?
Mstari wa 8 unasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Unasemaje? Bali waoga na wasioamini na watu wanaochukiza na wauaji na wazinzi na wachawi na watu wote ambao wanaabudu sanamu.
na waongo wote,
Na kama wewe ni muongo,
sehemu yao ni katika lile ziwa liliwakalo moto na kiberiti.
sehemu ya watu hawa wote ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ndiyo sababu tunakuhubiria ukubali wokovu wa Yesu Kristo ili akutenganishe na mauti na jehanamu, kwa sababu ukifanya makosa ukose kukubali wokovu wa Yesu Kristo, maandiko inaonyesha vizuri kinagaubaga kama vile imesoma ya kwamba watu hawa wote sehemu lao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini je, kuna njia ya kuondokea? Ndio, kuna njia, na ndio hii tulikuwa tunawapea njia ya kwenda mbinguni, njia ya kuukubali wokovu wa Yesu Kristo ni gani? Soma Marko 16 mstari wa 15. Hiyo ndiyo njia, ndio tuanze kuulizana.
Sema hivi.
Ndio tuanze kuulizana, kama wewe ni mlevi unaweza kwenda mbinguni? Tuende angalie.
Amen. Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote,
Inasemaje? Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote
kaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Rudia tena.
Akawaambia,
Sikiza njia ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo na utenganishwe na mauti na kuzimu upate uzima wa milele.
enendeni
Maandiko inasema Yesu Kristo alipolipa gharama ya dhambi na mauti, aliambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Kwa hivyo njia ya wokovu wa Yesu Kristo ni kuhubiriwa habari ya habari njema ya wokovu na kutubu dhambi na kubatizwa.
Amen.
Sasa ukiuliza watu wengi hapa wamebatizwa.
Yes, sir.
Je, wewe ulibatizwa?
Hey.
Ulipohubiriwa ulibatizwa?
Uh-huh.
Na tutabatizwa watu namna gani?
That's true.
Watu watabatizwa namna gani?
Amen.
Na ni kwa sababu gani watu wanabatizwa?
Amen.
Matendo Mitume 3:37 na 8 inasema namna gani? Sikiza, kwa nini lazima wewe lazima ubatizwe? Sikiza, soma ndugu yangu haraka.
Matendo ya Mitume 3 ama 2.
Matendo Mitume 2 mstari 37 38 inasema namna gani?
Haleluya.
Inasema namna gani?
Inasomeka hivi.
Inasoma namna gani?
Waliposikia haya
Wakati Petro alikuwa amehubiri Yerusalemu na watu wakasikia neno la Mungu, maandiko inasema waliposikia mambo haya
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu
kwa jina lake Yesu Kristo
kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi,
pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ndio uzima wa milele.
Hallelujah.
Sikizeni wandugu, kunayo njia ya kwenda mbinguni. Maandiko imesema muamini injili kama hii tunayohubiri, baadaye mtubu dhambi zenu. Kitu ya tatu ya kufanya ni muende mkabatizwe. Sasa tunauliza, wewe umebatizwa? Umebatizwa? Mama, wewe umebatizwa? Wewe ulibatizwa?
Hallelujah.
Wacha tuone kama umebatizwa. Wacha tuone kama umebatizwa.
Amen.
Wacha tuone kama umebatizwa.
That's true.
Ubatizo wa kweli ni upi katika Biblia?
Amen.
Nani aliyeanza kubatiza?
Yes, sir.
Hey, wewe nauliza swali, nani aliyeanza kubatiza?
Amen.
Anaitwaje? Haya, kama anaitwa Yohana Mbatizaji, alikuwa anabatiza watu wapi?
Hallelujah.
Alikuwa anawabatiza wapi? Ati mnasema Jordani.
Yes, sir.
Jordani, kama alikuwa anabatiza watu Jordani, wewe wakati ulibatizwa ulipelekwa katika mto na ukabatizwa.
Yes.
Kama haujawahi kwenda kwa mto kubatizwa, haujawahi batizwa.
Amen.
Sikizeni, kwa sababu neno la Mungu likisema ufanye jambo, lazima ulifanye kulingana na kanuni na taratibu ya maandiko.
Yes, sir. Amen.
Maandiko ndio inasema ya kwamba endeni mhubiri habari njema kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes, sir.
Alafu wewe unaenda kuoshwa uso, unaenda kuoshwa uso na maji ya karai na unasema umebatizwa.
Oh my.
Ubatizo huo ni ubatizo wa shetani. Ubatizo huo sio ubatizo wa kweli, kwa sababu haulingani na maandiko.
Hallelujah.
Ayeyeye.
Amen.
Sikiza, maandiko inasema mtu akitubu dhambi zake lazima abatizwe, na kubatizwa ni kutoshwa ndani ya maji mengi, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Yes, sir. Amen. Hallelujah.
Maandiko inasema ili upate ondoleo la dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Hey, kama haujawahi batizwa na njia hiyo ambayo tunasema hapa ya kwamba ulitubu dhambi. Sasa mimi najua watu wengi wenu mlibatizwa mkiwa watoto. Biblia hii haina ubatizo wa watoto, na ubatizo wa watoto ni mafundisho ya kishaitani, haiko katika Biblia.
That's true. Amen. That's true.
Hakuna mtoto katika Biblia alibatizwa.
Amen.
Biblia hii haifundishi ya kwamba watoto wadogo wanafaa kubatizwa.
Amen.
Biblia hii haina ubatizo wa watoto, na tunaona ni kwa nini lazima tubatizwe.
Hallelujah.
Maandiko imesema tubuni mubatizwe kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Hallelujah.
Hivyo ni kusema ukibatizwa kwa njia iliyo makosa, unakosa msamaha wa dhambi na unakosa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo uzima wa milele.
Amen. Hallelujah. Amen.
Utasema wewe unaenda kanisa, utasema mimi sitabatizwa tena. Je, sikiza, mtu akibatizwa makosa anaweza kubatizwa vizuri?
Yes, sir.
Kwa sababu mimi mnavyoniona hapa, nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo.
Amen.
Mama yangu na baba yangu walinipeleka kanisa na nikabatizwa nikiwa mtoto mdogo. Lakini wakati nilipokuwa mtu mkubwa, injili hii ninawahubiria, niliamini nikiwa na miaka 23 na nikabatizwa tena, nikapelekwa ndani ya maji, nikatumbukizwa katika mto na nikaamini Yesu Kristo.
Amen.
Hapo ndipo nilipata msamaha wa dhambi, nikapata kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Oh.
Najivunia kwa neema ya Mungu, naweza kutoa ushuhuda ya wokovu wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Lakini wewe ulipelekwa na mama yako ukiwa mtoto mdogo, ukaenda ukabatizwa. Maandiko inasema ya kwamba kubatizwe anayeweza kutubu.
Amen.
Watoto wadogo hawawezi kutubu dhambi zao, ni watoto tu.
That's true, brother.
Hauwezi kusema ya kwamba unawabatiza watoto wadogo kwa sababu hawana hatia.
Amen.
Ndiposa Yesu Kristo alisema, msizuie watoto wadogo waje kwangu.
Amen.
Wakikuja katika nyumba ya Bwana na wabarikiwe na wawekwe wakfu, walelewe katika njia za Bwana na katika maonyo ya Bwana. Siku ile watakuwa watu wazima, wasikie injili ya Mwokozi Yesu Kristo, watake kutubu dhambi zao, wataokolewa.
Hallelujah.
Wakikataa watahukumiwa. Kwa hivyo kulingana na Biblia hakuna ubatizo wa watoto, na kama ulibatizwa katika ukiwa mtoto, ubatizo huo ni bure.
Yes, sir. Amen. Amen. Hallelujah.
Swali lingine tuko nalo ni hili: mtu kama alibatizwa akiwa mtoto, na tumeona ni makosa, na tunaona mtu huyo ya kwamba hata kama alibatizwa akiwa mtoto alifanyiwa makosa na wazazi wake, na Mungu anaweza kukusamehe kwa ajili ya hiyo, kwa sababu ulikuwa mtoto.
That's true.
Wazazi wako ndio walikupeleka makosani.
Yes, sir.
Lakini saa hii wewe ni mtu mzima, uko na akili timamu, unalisikia neno la Mungu.
Amen. Yes.
Je, saa hii ukiwa mtu mzima na neno la Mungu linadai utubu dhambi zako na ubatizwe katika jina la Yesu Kristo ili upate wokovu, msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Je, ukipusilia mbali wokovu wa namna hii utaokoka kweli?
Hallelujah.
Hautaokoka.
True.
Swali tunaouliza ni ya kwamba mtu akijikuta ya kwamba alibatizwa makosa, anaweza kubatizwa vizuri tena?
Amen.
Ndiyo, soma maandiko. Matendo Mitume 19 inasoma namna gani? Soma
Matendo ya Mitume
Matendo Mitume 19 inasema namna gani?
kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akasikia Paulo akiisha kupita katika kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Inasemaje? Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Alafu akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakajibu, la, hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, basi hata sisi jioni ya leo tunakuuliza, basi wewe ulibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiambia watu
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
wamwamini atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu.
yaani Yesu. Paulo akasema,
Paulo akasema, waliposikia haya
Yohana alibatiza, wamwamini Yesu.
wamwamini Yesu, waliposikia haya wakabatizwa tena
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
kwa jina la Bwana Yesu. Alafu ikatendeka na Paulo
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
alipokwisha kuweka mikono juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
wakaanza kunena kwa lugha
wakanena kwa lugha na kutabiri.
na kutabiri.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba watu hawa, maandiko inasema walikuwa 12, na maandiko inaonyesha ya kwamba walikuwa wamebatizwa kwa njia ya makosa kidogo.
Yes, sir. Amen.
Walikuwa wamepata ubatizo wa Yohana kuliko kupata ubatizo katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen. Yes, sir.
Lakini waliposikia haya wakakubali kubatizwa tena.
Na walipokubali kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo, maandiko inasema walipokea Roho Mtakatifu ambaye ndiyo uzima wa milele.
Amen.
Kwa sababu Yesu aliwaambia ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa toba.
That's true.
Kwa sababu mtu ambaye anataka kutubu dhambi zake sharti abatizwe.
Amen. Amen.
Ni sharti ubatizwe, hauna njia ingine. Hiyo ndiyo njia ya wokovu. Maandiko ndiyo ilivyosema, enendeni dunia mzima mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Hallelujah.
Naona ni saa 1 kamili na tutafunga baada ya dakika 10, lakini kabla tufunge, tumefuata wokovu wa Yesu Kristo kutoka shambani mwa Edeni mpaka tukaona njia ya kuingia huo wokovuni.
Hallelujah.
Na tumeona ya kwamba watu wale hawataingia uzimani, wataenda jehanamu, wataenda katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini tumepata njia ya uzima. Yesu Kristo amesema, endeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Hallelujah. Amen.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
That's
Hiyo ndiyo njia ya kwenda katika uzima wa milele.
Amen.
Kama umebatizwa, maandiko imesema lazima utumbukizwe katika maji mengi, lazima uzikwe. Maandiko katika kitabu cha Warumi 6 inasema sisi zote tuliobatizwa ni kuzikwa, tulizikwa.
Amen.
Lazima uzikwe katika maji, mfano wa kufa na kufufuka na Kristo Yesu.
Hallelujah.
Lazima ubatizwe. Kama haujawahi kutubu dhambi zako na ukabatizwa, kama ulibatizwa ukiwa mtoto, wewe bado lazima turudie huo ubatizo wako. Na kama mhubiri wako alibatizwa hivyo hivyo, basi kibarua imekuwa mingi. Tutabatiza mhubiri wako, tutakubatiza wewe, tutahubiri washirika wenyu, kwa sababu mmebatizwa katika njia ambayo ni ya upotofu.
Hallelujah.
Na ukifa katika huo ubatizo wako, ng'o, hautaenda mbinguni, kwa sababu njia ya mbinguni na njia ya uzima ni neno.
Amen.
Mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno.
Hallelujah.
Na kile tunasoma ni neno.
That's true.
Hapa hatuhubiri mafundisho ya makanisa, hatuhubiri itikadi, hapa tunahubiri neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu ndilo linakuambia ndugu dada, ya kwamba kama ungetaka kuondokea mauti, kama ungetaka kuondokea dhambi, kama ungetaka kuondokea kuzimu, kama ungetaka kuondokea njia ya kwenda kaburini, ya kwenda kuzimu, ni kumwamini Yesu Kristo.
Hallelujah.
Na tumekuambia inakubidi ubatizwe kwa njia inayofaa, na haufai kubatizwa kama wewe haujatubu dhambi.
Amen.
Na kama ulibatizwa kwa njia ambayo ni makosa, maandiko inasema lazima ubatizwe tena, lazima utubu dhambi zako, lazima ubatizwe, sio katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Good. Amen.
La, Biblia haijasema hivyo. Wengi wenu najua mmebatizwa katika jina la Baba, katika jina la Mwana, katika jina la Roho umebatizwa. Hakuna mtu anaitwa Baba. Mimi ni baba na hilo si jina langu. Mimi ni mwana na hilo sio jina langu. Mimi nina taji nyingi na hiyo si majina yangu. Mimi jina langu ni Josphat Kamau. Na kwa hivyo hata yule ambaye ni Mungu wetu ako na jina, na maandiko ilisema wabatizane katika jina la aliye Baba na aliye Mwana na aliye Roho Mtakatifu, na jina hilo ni jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukibatizwa katika hizi what do we call titles in Swahili?
Utatu. Titles. Katika vyeo.
Yeah. Ukibatizwa katika hizi vyeo tatu pasipo jina la Yesu Kristo. Let me say this well and clear the way I know that you can be able to understand.
Yes, sir.
If you are baptized in the titles Father, Son, and the Holy Ghost, without the name of our Lord Jesus Christ, without that name, the Bible says that in heaven and on earth there is no other name that is given to a man that can save a man except the name of our Lord Jesus Christ.
Amen. Yes, sir. Hallelujah. Yes, sir.
The Bible in the book of Colossians chapter 3 verse 17, the Bible says, in whatever that you do, in word or in word Or in any saying, do it in the name of Jesus Christ.
Yes, sir. Amen.
Yoyote ambayo mtafanya kwa neno au katika tendo, yote mtende katika jina la Yesu Kristo.
Yes, sir.
Ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maombi ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Chochote unafanya ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukitaka kufanya kitu chochote likaweze kusikika na Mungu ni katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunawauliza, je, unaweza kuwa umebatizwa makosa na ungetaka kubatizwa vizuri? Au iwe je, habari tuliyohubiri hapa imekupendeza na ungetaka kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate wokovu, ili upate wokovu wa Yesu Kristo.
Yes, sir. Amen.
Je, unaweza kuja hapa tuombe na wewe wakati ambapo tunafunga? Tumekuonyesha njia ya uzima, ni njia ya kutubu dhambi, ni njia ya kubadilisha maisha, ni njia ya kumgeukia Bwana, ni njia ya kufuata neno, ni njia ya kutii neno la Mungu, ni njia ya kuamini Yesu Kristo na kutubu dhambi zako na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Roma.
Watu wa Nduthi, mama wa mboga, enyi watu ambao mnanisikiza, mnaofanya biashara zenu, je, kuna mtu ambaye angetaka kuombewa, angetaka huo wokovu wa Yesu Kristo? Je, kuna mtu angetaka kupeana maisha yake kwa Yesu Kristo? Useme, mimi nimelisikia hilo neno na limevutia moyo wangu na ningetaka kuokoa maisha yangu. Petro aliwaambia, jiokoeni kwa kizazi hiki kiovu chenye ukaidi. Je, unaweza kufanya uamuzi huo jioni ya leo? Kesho tutakuwa hapa hapa saa hiyo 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 na tutahubiri habari hii hii.